Na mtazamaji, karibu tena, tuvuke mipaka tuangazie matukio ya Wajir ambapo mwakilishi wadi wa Della Yussuf Hussein Ahmed aliyedaiwa kutoweka miezi 6 iliyopita anapokea matibabu katika hospitali ya Nairobi ambako alipelekwa baada ya kurejeshwa kwa familia yake. Yussuf aliwekwa nje ya nyumba yake mtaani Pangani jijini Nairobi jana usiku. Katika kikao na wanahabari hii leo hospitalini Nairobi, baadhi ya viongozi kutoka eneo la kaskazini mashariki wakiongozwa na seneta wa Mandera Ali Roba walithibitisha kwamba mwakilishi huyo wa wadi amelazwa hospitalini. Yadaiwa alitekwa nyara mnamo tarehe 13 mwezi Septemba mwaka uliopita kwenye barabara ya Enterprise eneo la Viwandani jijini Nairobi. Mwezi mmoja baadaye, mwili uliotolewa katika ziwa ya Hood kaunti ya Wajir awali ulidhaniwa kuwa wake, lakini hata hivyo uchunguzi wa DNA ulithibitisha haukuwa wake.
We hope and pray that he is back in his holistic self without having suffered irreparable damage in terms of his physical well-being. From his physical appearance, it appears that he must have undergone a lot of tormentation. We pray to Almighty God that he will regain his self through proper medical attention.
We have been looking for him. He has come back to us. He has rejoined with his family. We have nothing much to say, but just to thank Allah for bringing him back. Any other issue will take some time. We will have to find some time to go through so that we come back to tell you more information.